Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa siku hii njema, na ninaomba kwa dakika hizi chache tushirikishane neno la Mungu. Fungua Zaburi ya 41 na tunaweza tukasoma kwa pamoja mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 41 inasema, heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamwokoa siku ya taabu. Heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamwokoa siku ya taabu. Anasema mstari wa pili, faida za kumkumbuka mnyonge, anasema Bwana atamlinda na kumuhifadhi, naye atafanikiwa. Haleluya! Bwana atamlinda na kumuhifadhi, tena kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo mabaya. Maanake ni kwamba Bwana atamlinda na kuepusha wabaya wake hawamkaribii. Faida ya tatu ya kumkumbuka mnyonge, anasema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtindikia. Maanake ni kwamba Mungu atakuletea uponyaji wakati unapokuwa umepitiwa na maradhi. Hebu tusikilize wana wa Mungu. Haleluya. Naitwa Mchungaji Baraka Vedasto, na ningetamani tushirikiane kuanzia leo kujenga tabia njema, tabia za kuwaheshimu watu na kuwathamini vile walivyo. Haleluya. Nataka nikwambie kila mtu ana thamani mbele za Bwana. Haijalishi ni mlevi, haijalishi anapitia hali gani ya maisha, ana thamani. Tunapaswa tujifunze kuwathamini watu vile walivyo. Wale ambao wamebarikiwa sana, jifunze kuwaheshimu hata wale ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo. Ni mara ngapi unakutana na mama anauza ndizi barabarani, anakwambia ndizi shilingi 100, unamwambia hiyo channel nzima nitakupatia shilingi 500. Lakini ndizi hiyo hiyo ukikuta supermarket imeandikwa shilingi 5,000, 10,000 unalipa. Haleluya. Unamkutana bibi anatembeza mayai ya kienyeji, anakwambia anauza yai moja shilingi 300. Unamwambia hiyo mayai yote nitakupatia shilingi 2,000, pengine baadaye 5,000. Lakini ungekuta supermarket ungelipia shilingi 10,000, 20,000 pasipo kuuliza. Hebu sikiliza, kuna mateso mengine tunapitia kwa sababu tumeshindwa kulitendea kazi neno la Mungu. Mungu anasema tuwaheshimu wanyonge, tuwathamini, tuwapatie thamani zao vile ambavyo inastahili. Na tukifanya hivyo, amesema katika Zaburi ya 41 mstari wa pili, anasema Bwana atakulinda na kukuhifadhi hai. Haleluya. Tujifunze kuwathamini, tujifunze kuwaheshimu, tujifunze kuheshimu kazi zao, shughuli zao. Haleluya. Tujifunze kuwachukulia kwamba na wao ni wa thamani. Tusibarikiwe kiwango ambacho tutaona wale ambao hawajafikia kiwango hicho kwamba wao hawafai. Ni makosa makubwa sana. Nami nakuombea kama mtumishi wa Mungu hapo ulipo, inua mikono yako, sema neema ya kuheshimu watu naipokea, neema ya kuthamini watu naipokea, na uipokee katika jina la Yesu. Haleluya. Mwaka huu pangilia kuwathamini watu. Ukienda kijijini kwenu, nenda ukanunue kwenye maduka ya kijijini kwenu. Usibebe mizigo kutoka mjini ukaenda gari lako limejaa, buti imejaa. Usifanye hivyo. Nenda na keshi yako, nunua kutoka maduka ya kijijini kwenu, nunua pale, wataona we ni mtu wa thamani, umewathamini. Haleluya. Kumbuka wengi mnapostaafu ndipo mnaporudi kijijini, na mkirudi kijijini mnaenda kununua kwenye maduka hayo hayo. Msingojee kustaafu, anza sasa. Unapotembelea kijijini kwenu, nenda na keshi, nunua vitu kutoka pale kijijini, mahitaji yako, zawadi zote nunua pale. Labda kama kuna kitu ambacho hakipatikani kijijini, lakini kama kinapatikana huko, nunua huko. Ukienda wabebee zawadi. Kuna walimu walikufundisha shule ya msingi, walikufundisha sekondari, wengine wamesoma sekondari za kata. Usiende umevaa miwani mikubwa, umesahau ambao wamekufundisha kwa mjanja. Wabebee zawadi. Haleluya. Huko ndiko kumthamini mnyonge, huko ndiko kumthamini mnyonge. Na Biblia inasema ukifanya hivyo, Bwana atakulinda na kukuhifadhi wewe na kukuhifadhi hai. Anasema nawe utafanikiwa katika nchi. Haleluya. Utafanikiwa katika nchi. Na anasema Bwana atakutegemeza, atakuletea uponyaji utakapokuwa mgonjwa. Kwa kuhitimisha, hauwezi kumthamini mnyonge kama hauna neema ya Kristo ndani yako. Ni neema ya Kristo ndio inayotuwezesha tuwathamini wanyonge. Haleluya. Asubuhi ya leo hapo ulipo, ningetamani kumpokea Bwana Yesu. Rudia pamoja na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Nimeamua kuanzia leo nitakufuata, nitakutumikia na nitazaa matunda mema katika jina la Yesu. Hapo ulipo inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtazamaji wangu neema kustawi na kufanikiwa. Baba, mfanikishe, mpande katika wokovu, mjalie neema kuwathamini wanyonge na kuwaheshimu, katika jina la Baba na la Mwana na la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Barikiwa sana, kuwa na majukumu mema.